Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia manani.
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo ambacho kinaendelea kuzungumzia wenye huruma huhurumiwa. Kumbuka daima, bila huruma hauhurumiwi. Tukiendelea na Sheikh Abdullah Farid. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena.
Ahsant.
Tunapozungumzia huruma kwa wasio kwa Waislamu ambayo ndiyo mada husika ya usiku wetu wa leo, Allah ubarikie.
Amin.
Tabia ni kitu muhimu kabisa katika upande wa kuonesha huruma za Kiislamu kwa wasio kwa Waislamu. Hili pia unazungumzaje Sheikh Abdullah Farid?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amemsifu ndani ya Quran, wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Allahu akbar.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kabla ya kuwalingania masahaba zake, basi alizilea nyoyo za masahaba kiasi kwamba tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia za masahaba ndio zilifanya watu waingie katika Uislamu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Bila kusema kuna Uislamu, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, hili haramu, hili halali, tabia zao ziliwasilimisha.
Naam kabisa. Naam kabisa. Naam. Kwa hiyo hapa yani iko haja kubwa sana kwa maduat wote ulimwengu mzima, Allah atuongoze kwa pamoja kwamba tujitahidi katika suala la yani makarimil akhlaq, kuwa na tabia njema.
Allahu akbar. Amin. Naam. Nahisi Sheikh Abdullah Farid labda kila dai atansamehe kwa hili. Nafikiri hata inatakiwa rahma baina ya maduati leo.
Naam, naam, hii kabisa, hii ni katika nyenzo moja muhimu sana, kwa sababu ili ziweze kusafika nyoyo zetu lazima kwanza sisi sote tuwe tunafahamiana vizuri.
Naam, naam. Tuhurumiane sisi kwa sisi. Naam. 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 Tukihurumiana tutaonesha rehma.
Naam.
Naam.
Na watu wote wanakuwa wanawatazama wale ambao wanawalingania, wako mbele yao, vipi wanaishi baina yao kwanza.
Allahu kweli kabisa.
Na ndio maana unakutia baadhi ya watu watakuwa wanasema mtu shekhe fulani na shekhe fulani, mbona wako hivi, mbona wako hivi.
Naam.
Sasa imekuwa manake kama ulivyosema, ikiwa hatujahurumiana sisi, vipi watu watatutazama sisi?
Au labda kama hatukuonesha huruma katika matendo yetu wakati tunazungumzia huruma itakuwa tabu sana.
Naam kabisa.
Nani atakubali mada hii?
Mfano mzuri mimi, yani vipi tuweke, wanasema uso namba 11, vipi tukunje uso tuvimbe, alafu tunazungumzia huruma?
Allahu akbar. La ilaha, itawezekana hiyo?
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Kwa hivyo kwanza kabisa tabia Sheikh Abdullah Farid. Naam.
Naam, hapa tunaona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kati ya kitendo kikubwa alichokifanya ambacho hawakuamini watu wengi ni kitendo ambacho alichokifanya katika Fathu Makkah.
Allahu akbar.
Naam, pale alipouliza.
Naam. Leo Abdullah Farid una mifano bam bam.
Naam.
Naam, sema.
Naam. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, munanidhania nini nitaweza kukufanyia? Badala kwamba wao walidhania kwamba ataturejesha kisasi, kwa sababu walimudhi, walimfukuza, walimfanya mambo mengi ambayo.
Walimfukuza, naam. Walimuuia watu wake, wapenzi wake.
Naam.
Naam.
Naam. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahma. Yeye ni rahma. Yani itakavyokuwa Allah tayari amethibitisha ndani ya Qur'an.
Allahu akbar. Rahmatan lil alamin. Naam.
Naam. Fa pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kuwa nendeni nyote hali ya kuwa mko huru.
Allahu akbar.
Leo Sheikh Rashid, takhayal, manake mimi tu nikufanyie kitu ambacho hakikupendezeshi katika nafsi yako, alafu nirudi tena kwako, unafikiria kwa akili ya kawaida, manake mtu atasema lazima mrudishie, lazima mrudishie.
Ndiyo, ndio. Na wapo wachocheaji pia.
Naam, na kabisa ndio hawa wanakuambia lazima mrudishie, amtie adabu, amfanye hivi, amfanye hivi.
Naam.
Lakini tumesahau kwamba sisi tuna kigezo, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
Allah, naam.
Naam.
Fabima rahmatin minna linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik.
Min Allah linta. Naam.
Haja kubwa iliyoje tunayo sisi maduati na aya kama hizi Sheikh Abdullah Farid.
Kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hapa tunaona pia Mtume alipokuwa akifanya da'wa alikuwa akikaa na wale viongozi wakubwa wakubwa wa kishirikina.
Naam. Ndio.
Alikuwa anakaa nao kwa huruma na upole mpaka manake walikuwa wanaaminisha kila kitu kwake. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimfanyia da'wa ami yake, mpaka katika sakarati al-maut anamuonesha huruma, ami yangu, sema la ilaha illa Allah utafanikiwa.
Naam. Naam.
Naam, na hapa tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitishwa sana na kuondokewa na ami yake bila kuingia katika Uislamu, lakini Allah Subhanahu wa ta'ala alimfariji na kumwambia hakika yako wewe hutomuongoa unayempenda, bali Allah anamuongoa anayempenda.
Naam. Kweli kabisa. Allahu amtakaye. Naam, naam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa tunapata funzo kutoka kwake kwamba sisi maduat Na watu wote ambao wanafanya da'wa ulimwenguni wafanye dua ya ikhlas kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, ya Allah upe nguvu Uislamu katika mmoja wa Umar wawili.
Allahu akbar.
Na Umar huyu alikuwa kashatoka tayari, upanga uko juu, kichwa cha Muhammad halali yangu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hapa mtazamaji lazima manake ustahdhir katika nia yako na moyo wako kwamba yani sisi sote tuwe na huruma hata kwa wasio kwa Uislamu. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akaupa nguvu Uislamu kutoka katika asio kwa Muislamu.
Katika mfano huu yani inatupa maana vile, yani kwa mtazamo wa mtu wa kawaida aliyeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam atauliza hivi, inawezekana Umar ibn al-Khattab huyu mkali na mgumu na mlai aingie katika Uislamu na aulainikie Uislamu na atoe machozi siku fulani? Hili jambo haliwezekani, lakini kwa
dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akawa faruq al-umma, Naam.
kun fayakun. Allahu akbar. Kwa hivyo
Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo jepesi kumuongoa mtu.
sana sana sana
Naam.
Jambo moja.